Baba ya mfano.
Weka nini yako, weka karibu, sogeza karibu.
Kumwita mzazi, mzazi mwenzako, kumwita mzazi si uzuri, mzazi wako aliyekuzaa.
Mzee,
Mzee, kumwita mzee,
ana sijasema si uzuri, lakini wewe uliza mpaka umalize na mimi nikuelezee.
kumwita mzee kama babako kumwita mzee. Sasa ukimwita Raila baba, tumwite pia ni mlezi, maana yatuokoa kwa mengi, ndio maana tukamwita baba.
Huyo auliza kumuita mzee baba mzee si uzuri, na kumuita baba ndio uzuri. Je, kumuita Raila baba kwa sababu sasa maana yake ndio uzuri au si uzuri?
Kwa sababu ya tuogoa.
Ndio kuokoa. Asikiliza leo basi kwa makini. Mimi nimezungumza, waweza kumuita babako mzee katika masala ya kuitana tu, lakini wakati umemkosea mpe sifa ya kuonesha kwamba mimi nimekukosea na wewe hustahiki, kwa sababu wewe ni kwangu mimi ni nani? Baba, si mzee. Sijui umenifahamu hapa? Lakini mzee, mimi nataka kuoa, mzee, mimi nataka kusafiri, sawa. Sababu hapa si mahala pa kwa wewe waitarifu wakubali nini makosa. Wakati unapokubali makosa, yataka ule unayekubalia kosa mpe sifa. Bosi, nimekukosea sana. Sio bosi wako umwende bro, sorry bana bro. Hatojua wewe unamuomba msamaha kama bro. Muombe msamaha kama yeye ni nani yako? Bosi wako. Sijui umenifahamu? Ndugu zangu, umenifahamu hapa? Ndio tukasema pale utamuita baba, mama, kwa sababu waatarifu, wakubali kwamba cheo alonacho huyu, msaada anaofanya kwangu mimi yuwafanya kama mzazi, kama baba, na mimi sikustahiki kama mtoto kumkosea kwa hili. Lakini mzee mkato hata atakao kutokea mzee samani amefanya nini, amekukosea nini mzee wake? Ah, ule si mzee wake, ule baba yake bwana. Umeona? Lakini wakati mwambia baba, nimekukosea. Sasa suala huyo aliouliza yeye, aliouliza kumuita Raila baba, kama waona yeye ni babako sawa, yoyote anawaona Raila babake sawa. Umefahamu? Mimi siwezi kumuita baba, hana ubaba kwangu mimi wa jambo hata moja, wala sitarajii kuwa atakuwa babangu. Babangu ni huyo huyo Abidini basi. Na wewe ukiwaona na hoyo babako sawa, hakuna tatizo. Si umekubali, umemwita mwenyewe? Kwani alikwambia mimi babako? Yeye alikwambia wewe mimi babako? Ni wewe mwenyewe tu umetaka kumuita, hiari yako. Mimi siwezi kulaumu wala siwezi kukwambia haifai usimwite. Hata mimi ukitaka kumuita babako ni shauri, lakini mimi sijakwambia mimi ni nani babako. Mimi siwezi kumuita sio kwa babangu baba, siwezi kumuita licha amenifadhili. Hata huyo ambaye sijaona fadhila zake hata moja, sijaona fadhila zake kwa wapwani hata moja. Huu ndio ukweli. Mimi sipendi kuingilia siasa, lakini nakumbuka wakati wa Pentagon. Wakumbuka wakati wa Pentagon? Wakumbuka wakati wa Pentagon? Raila alikuja Lamu. Alipokuja Lamu, mkutano ulikuwa Mkunguni, akasema nyinyi watu wa Lamu hapa muna upepo. Mimi ndo mwanzo kujua kwamba Raila alisoma Ujerumani. Alisomea engineer wapi? Ujerumani. Ndio siku hiyo alitoa story. Akasema hapa muna upepo unaweza kutumika ile mambo ya umeme. Unahitaji? Ha? Mnaenda vingi kumbe kizungu. Ule umeme wa upepo ule, kuna madude yaliyofungwa yakazunguka kwa upepo, ndo hayo mtayajua nyinyi. Maanake sijui huku mtaja kwa B, huku mtaja kwa M. Akasema bil harfi alwahid, na kama mimi nasema urongo aje anikanushe, ni urongo, mimi sikusema, wallahi. Na mimi niko msikitini. Akasema uchache huo upepo unaweza kupeana moto coast nzima, tukawa hamuna shida, yani coast na north eastern. Yeye aliyasema haya. Amepata nafasi ngapi? Amewahi kujaribu kufanya? Mimi kwanza siku hiyo nilipoona Sijui mimi kama kumepungua. Almuhimu wewe waona wafaa kuita baba, muite. Mimi siwezi muita ila baba ila aloni hata kwa angalia, sisi tuambiwa Kiarabu baba ni watu wangapi? Babako ni watatu: alokuzaa, alokusomesha na alokuozesha. Hawa watatu ndio nani? Sasa kama nawe waona kuna baba akusaidiao pia kwa kuteremsha sukari, afaa kuwa baba, muite baba. Mimi sijakataa, sijasema haifai, lakini baba kumuita kwa makusudio hii yaliokuwa Qur'ani. Angalia Nabii Ismaili, babake Ibrahimu alipomwambia inni ara fil manami anni, alimwambiaje? Ya abati faal, manake wewe ni babangu, wewe ndio kila kitu kwangu mimi. Ifal ma, yani si masala kunichinja tu, hata kama nataka kunikatakata kama kichumbari, kata, kwa sababu wewe ni nani? Abati, wewe ni babangu. Leo isiwe ni kwa ajili ya siasa wamuita baba, kesho akigeuka ukataa, utakubali kwa wewe sasa huyu alikuwa babako, sasa wewe si babako, sasa si huyu wewe nani? Maanake mtu kumkataa babake ameshakubali kwa yeye atakuwa nani? Wajua hili baba tuliitalo, hili jina la baba tuliitalo hatuliiti kwamba haliwezi badilika. Leo maslahi yako upande wake, si ndio? Yakibadilika utamwita tena baba, kwa sababu hichi hichi chama, kama nyinyi mwakumbuka, wakati wa Kibaki Ruto ndo alisimama kwamba hakuna asiapishwe Kibaki, apishwe nani? Alafu wakati wa Uhuru hakuna alompinga Ruto au alompinga Raila kama nani? Ruto. Ni hawa hawa. Alafu baada ya hayo sasa hivi amekuwa Ruto, hakuna mtu alomshika mkono kama nani? Sasa mara huwa baba, mara huwa nani, mara mwishowe mtu asijakawa mama haswa. Umenifahamu? Huyu baba huyu hana msimamo. Wewe haiwezekani babako akawa leo ni baba, kesho akawa bro, kesho akawa uncle. Siku zote atabaki kuwa ni nani? Hata alokuozesha ukamwata mwanawe, lakini bado yeye, wewe umemwata mwana tu, lakini yeye ule ukwe bado umebakia, atabaki yeye ni nani? Baba. Alokusomesha hata ukawa wewe mwanachuoni vipi, basi bado yeye atabaki yeye ni nani? Baba, amekusomesha. Lakini huyu kesho, leo utamwita baba, kesho akiwa hakuwafiki usenda ukamwita nasallallahu salama wa afya, ukamtoa kwenye ubaba ambao ni sifa ya kiume ukaenda kumpeleka kwingine haswa. Umenifahamu? Hakikisha pale unapopaita una malengo ambayo kwamba ni sahihi umeyaita. Sitaki kuzungumza kwamba ametusaidia hivi, ametusaidia hivi, ametusaidia, lakini kama alikuwa ana nafasi ya kutusaidia ni wakati alikuwa nayo kweli nafasi ya kutusaidia. Na mimi sipendi kuzungumza siasa wala sipendi siasa, lakini wallahi nawaambia kuna watu wengi wako kwenye siasa na hawajui siasa, na kama wako tayari kukikaribia uchaguzi waniite kwenye debate, kama kuna watu wataamini tena kusimama. Wallahi nawaambia, wallahi nawaambia, wakubali. Nenda tu huku kwetu nako hatari, mara ukapotezwa. Hayo ndo matatizo, hayo ndo matatizo yanaogopesha. Ndo kama mimi sipendi kujiingiliza, sipendi hata kuvoti. Shauri yao, waendelee watakavyo. Mimi napenda kuwekeza tu kama kuna namna, basi hilo tu jamani, ni tuogopeni kuna na nani, lakini kumzungumza huyu ana hivi, huyu ana hivi, huyu ana hivi, huyu ana hivi, hasa mtu akiweko kwenye field kama huyo baba mwenyewe hako atoka hoko hoko amekosa, sasa yeye apiganie kiti cha akhira baba, pengine akipate tosha, za dunia amezipigania sana.
Chapo. Ampe chapo.
Naam, haya.